Anaweza kuona. But yeye kuna kitu moja alitaka, akienda mbele ya Mwenyezi Mungu aliambia Mungu amfanyie jambo moja, na hilo jambo lilimtendekea. Amen.
Amen.
Bila kuwachosha kwa mengi, kwamba mchungaji ametuambia tu ni bora kutii kuliko kutoa dhabihu. Unapoletewa warning ambapo wanakuambia ndoto inasema kitu fulani kukuhusu, nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na uitishe chenye unataka. Amen.
Amen. Amen.
Mimi ninaposimama hapa, kuna wengi wenyu labda mtajiuliza ni kwa nini huyu mwanamke alikuwa anapigwa vita kwa sababu ya kanisa. That is a covenant that I made with God. Nikaambia Mungu, sitamwabudu mwanadamu bali nitakuabudu wewe. Sitainamia mwanadamu bali nitakuinamia wewe. Ninapokaa katika kanisa, unapata mtu anakwambia wacha kwenda kanisa, ni kumaanisha umemkejeli Mungu ukamuinamia yeye. That's why I wanted to prove that I have or I'm serving a living God in my life. Amen.
Amen.
So wewe unapoambiwa umeletea juu, Mungu huwa anapeana warning, anapeana, anapeana, anapeana. Kama uliweka nadhiri na Mungu kwamba utamwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki, mwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki, yeye atakutendea mema. Hata kama ni uzima unaitisha kwake atakupa. Amen.
Amen.
Utafika mahali utakata tamaa, utasikia kuchoka, lakini yeye ako na wewe kadri ya uwezo wako na atakushika mkono. Amen.
Amen.
So tutasoma kitabu cha Marko, I think ni 5. Marko, Mark wa Lusungu. 10, 10.
Matthew,
Marko
oh, Mark
10.
10 verse 10. 10:6.
46.
Marko 10 mstari wa 46 inasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia,
Wataka.
wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Father, we bless your name, we give you glory, we honor your name. Jehovah, we thank you for the word of today. Mungu, ninaposimama hapo, acha niwe chombo na ukawe mpaza sauti. Ondoa yaliyo yangu ukaweke yaliyo yako ndani mwangu.
Na katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen.
Amen. Bartimayo alienda kwake Mwenyezi Mungu na jambo moja, kwamba anataka kufanya nini?
Moja. Kuona.
Kuona. Na wakati huo Bartimayo ni ombi alikuwa anaomba miaka na miaka, sio alianza kuomba hiyo wakati. Ni maombi aliyoanza kuomba miaka na miaka, kwa sababu ukisoma hiyo historia aliomba mpaka hadi ikafika at the time that Mungu Yesu ambapo alikuwa anatoka Yeriko juu, wakati huo akitembea na wanafunzi wake alikuwa anaitwa mwalimu. So wakati walikuwa wanatoka Yeriko wakielekea wapi? Wakielekea kwa mkutano mkubwa, wakapatana na Bartimayo kwa njia, ameketi kando ya njia, na alikuwa ni ule mwombezi, na alikuwa anaitisha jambo moja kwa Mungu. Anafanya nini? Anataka kuona.
Amen.
Ndiposa tunakuja katika Ukristo wetu tunaambiwa you need to claim this life, uitishe uzima wa milele katika maisha yako na katika imani yako, sio uitishe na kwa kudoubt. Believe me or not, if you cannot ask God for long life in your life, Mungu atakuja atakuchukua, kwa sababu utaitisha leo na unyamaze.
Amen. Amen.
These roads are, hizi barabara zimejaa mambo mengi. Hata Bartimayo akiitisha kuona alikuwa ameketi katika barabara. Unapotoka katika hii barabara unaelekea labda unaenda 17, unaenda B Center, unaenda town, hata katika ile gari unayokaa ndani, it's your time to claim, tuambie Mungu, Mungu, hizi vyombo tunavyosufiria zimetengenezwa na wanadamu. Sisi hatuna uwezo wa kukinga ajali kwa barabara, lakini kwa uwezo wako tutafika salama. Kwa uwezo wako tutaishi. The more you claim to God that you need to live, is the more hata kama kuna wakati utakuwa umelazwa katika kitanda uko magonjwa mahututi, hapo ndipo Mungu anakuja anakuamsha katika hicho kitanda. Amen.
Amen.
Tukisoma mstari wa pili 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Maana Bartimayo aliona ni kama ametenda dhambi nyingi katika machoni pa Yesu. Aliomba kwa muda mrefu kwamba anataka kuona, lakini aliposikia Yesu anapita na alikuwa ameketi katika barabara, akaambia Mungu nirehemu, maana kama katika machoni pako naonekana mimi ni mchafu, machoni pako naonekana sifai, lakini wakati na kama nakuja mbele zako nikikwambia Mungu nirehemu. Kwa hakika Mungu sio kipofu wa kumsikia. Aliweza kusikia kilio cha Bartimayo na akaweza kutendea Bartimayo jambo moja, na akaweza kumpa Bartimayo macho ya kuona milele.
Amen.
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 Wewe unapokaa katika kanisa hili, unapokaa katika kazini kwako, unapotembea katika barabara, ambia Mungu jambo moja. Maana hata ukienda kwake na umwambie unataka vitu vingi, machoni pake labda ni kelele kwake. Jambo moja tu peke yake Mungu atakuja kujibu. Wakati atatimiza katika maisha yako, endelea kumwomba na umwambie Mungu, nataka unifanyie jambo lingine.
Amen.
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 That yeye sio kiziwi akose kusikia, ama yeye sio kipofu akose kusikia, atakusikia. Kwamba yeye ana sababu ya kukuweka hapa. Ndiposa ufanye nini? Umtumikie. Wakati Bartimayo aliambia Mungu amrehemu, wengi wakamkemea, wakamnyamazisha, wakamwambia, wakamnyamazisha, wakamwambia, wakamnyamazisha, walimkemea, wakamwambia anyamaze. Lakini zaidi yayo alizidi kupaza sauti. Amen.
Amen.
Akisema, Mwana wa Daudi nirehemu. That is the only thing alikuwa anaambia Mungu, that may God forgive him. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. The moment Bartimayo alisikia sauti ya Yesu inamuita, alisimama imara na akaambia Mungu.
Soma mstari wa 50, anasema alitoa hadi vazi lake akaruka akakwenda kwa Yesu. Yaani aliruka. That he had a very good joy. Hata kama hakuwa anaona, lakini alifanya nini? Aliruka na akamwendea Yesu.
Yes. Amen.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yes.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Amen.
That is the claim that Bartimayo alikuwa nayo kwake Yesu Kristo, kwamba nataka kufanya nini?
Yes.
Kuona.
Una.
Na Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. That imani yenye Bartimayo alikuwa nayo, alitaka nini? Kuona.
Amen.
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 So unapoenda kwa Mwenyezi Mungu, usiende ukilia shida zako ukimwambia Mungu, leo nataka nikule nyama, leo nataka nikule ugali. Yeye ametuambia, ametuahidi kwamba yeye anajua kesho yako. Sasa ni wewe kumwambia tu Mungu, asante kwa uzima, asante kwa kibali ya uzima, neema, unakuomba msamaha. Juu tunapotembea katika hizi barabara tunatenda mambo mabaya, tunaongelesha wengine na roho mbaya, tumebeba wengine ndani ya mioyo zetu, tumeshindwa hadi kuwatoa. Amen.
Amen.
Juu hata hapa mimi kanisani watu wanaogopa, wanasema mimi ni mkali, labda walikuwa wanafurahia niende, lakini Mungu ni nani? Haizi akaacha. Wanasema aje?
Mja wake. Mtu ya Mungu.
Mja wake. Amen. Tutasoma kitabu kingine, Mathayo 11 mstari mdogo wa 28. Ni nini unachotaka Yesu akufanyie?
Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. That tumebeba mambo mengi. Mathayo 11 mstari wa 28 inatuambia, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo ambayo umebeba, umebeba chuki, umebeba lawama, umebeba vitina, umebeba madharau, umebeba unyongo ndani mwako, umebeba uchawi, hizo zote.
Amen.
Hiyo ndio burden yenye Mungu anasema njooni, maana mmezibeba na mmelemewa na mmeshindwa kuziachilia. Anasema mnaposumbuka na hiyo mizigo, anawaambia njooni kwangu, maana mmeshindwa to maintain them. Yeye ndiye atakuja kufanya nini? Kuondoa hiyo mizigo.
Amen.
Sasa hizo mizigo ndiye anawaambia mkuje nazo kwake, naye atafanya nini? Atawapumzisha. Ile wakati wa kuwapumzisha ni kufanya nini? Anaenda kuziondoa. Anaenda kuondoa chuki, anaenda kuondoa lawama, laana. Kama uliwekewa laana na wazazi wako ama shosho yako ama babu yako, yeye anatuahidi, anakuambia unapokuja kwake na hiyo mizigo, yeye anafanya nini? Anaondoa. Mstari wa 29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Utapata raha ndani ya nafsi yako unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kunyenyekea miguuni pake na moyo ulio msafi, moyo uliobondeka, moyo ulionyenyekea mbele zake, sio moyo uliojaa chuki, sio moyo uliojaa vitina, Sio moyo uliojaa lawama.
Amen. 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 Yes. Oh yes.
Kwamba unapoenda kwa Mwenyezi Mungu unasema siwezi omba kwa sababu dada Velmah amenifanyia hivi na hivi na ako pale mahali.
Oh yes.
Siwezi simama pale kwa madhabahu niongee kwa sababu dada Velmah alikuwa kanisani. Huo moyo ndio Mungu hataki. Anasema mkuje kwake na moyo uliye mnyenyekevu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nafsi yako ili ipate raha ama ipate amani, enda kwa mbele ya Mwenyezi Mungu na unyenyekee.
Amen.
Maana kama mimi mwanadamu nitakuonea wivu, nitakuonea chuki, nitafanya nini? Lakini unapoenda kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye secret keeper. Yeye ndiye anayejua moyo wako umebeba nini ama moyo wako unawaza nini. Mimi sitajua. Labda mimi naweza cheka na wewe na umenibeba moyoni mwako. Unaniona kama mtu mwenye sifai mbele zako. Amen.
Amen.
Sasa hapo ndo tunapowaambia jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana yeye hana chuki. Mnapojifunza kwake hana chuki, hana lawama, hana vitina wala habagui. Yeye anawapenda nyinyi jinsi mlivyo. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Mjifunze kuwa kwake yeye ni mpole mnyenyekevu, pia wewe uwe mpole naye mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30 unasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wako ili uwe mwepesi mbele ya Mwenyezi Mungu inabidi uachilie. How do we do this? Hizi mizigo tumezibeba ndani ya mioyo zetu zituondokee. Mizigo za vitina, mizigo za kuchukiana, kuonea mwenzako, kuona kama mtu mwingine hafai. Kwa nini mchungaji anapenda mtu fulani? Kwa nini mimi mchungaji anipendi? Kwa nini mchungaji anisikii mimi? Mbona anasikia mtu fulani? Those are the things that will not make us to inherit the kingdom of God.
Amen.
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 Hizi ndiposa hizi mizigo zituondolee ziwe mwepesi katika Mwenyezi Mungu ama machoni pa Mwenyezi Mungu. We need to repent them.
Amen.
Zituondokee.
Amen.
Amen. Hapo nyuma nimeshaiwafunza katika kitabu cha Lamentation 5 verses 30, I think ni kitu kama hiyo, that our forefathers have sinned and we have carried the sin. Kama ushaisikia kitu inaitwa blood inheritance. That's why tunasema baba zetu walitenda dhambi na sisi tumebeba hizo dhambi. Ndiposa zituondokee ama kizazi chetu kisibebe hiyo dhambi. Ni sisi kutubu na kuzikataa. Kama zitabaki kwa wazazi wetu ama kama zitabaki kwa sisi wenyewe, lakini kizazi chetu kisifanye nini? Kisinherit. Amen.
Amen.
Tusoma kitabu kingine ni Yeremia 33, 33,
Yeremia 33 mstari wa 10.
33 mstari wa 3.
Oh. 33 verse 3. Niiteni nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Call unto him and he will answer, and shall great and mighty things which knowest not.
Amen.
That whatever you don't know. Sio maajabu hata wewe mwenyewe utoke tu hapa kanisani na mtu akusurprise akwambie leo nakupeleka lunch ama nakupeleka dinner, na uende ukule chakula mzuri. But kwa sababu imani zetu ni dhaifu, imani zetu ni zenye za kudoubt, we say doubting, imani vuguvugu, that you don't believe on what is coming tomorrow. Kama mtu akikwambia kesho utapata pesa fulani, jinsi mchungaji yeye anasema hapa date 24, the last day tunapeana pesa ya mabati. But yeye mwenyewe ako na imani, anajua yenyewe Watoto wake hawajatoa. Lakini yeye mwenyewe ako na imani, anasema he is going to get more than that money. Na tutafanya nini? Tutafanya roofing.
Amen.
Amen. So hata wewe mahali utakuwa unakaa that unaona roofing iko na mabati mpya, wewe mwenyewe hujatoa hata shilingi 10, lakini uko pale unajiitisha mwana wa baptism. Mmetengeneza kanisa? Tumetengeneza. Mlinunua mabati wapi? Hata sijui. Mmetoa pesa ngapi? Hujui. Lakini wewe ni mwana wa wapi? Wa baptism. Nasema two cannot work together unless they agree.
Agree.
So we need to agree that in our church we need to build. In our ministry we need to build. Maana hatuwezi ingia katika hekalu la Mungu umevaa sharpshooter, umepiga nguo yako pasi, umenyonga tai yako vizuri, lakini mahali unaingia Mungu mwenyewe ndiye anajua. Hata yeye anasema hakai mahali pachafu, anakaa mahali pasafi. So we need to make this place to look neat.
Beautiful.
Hata mtu kama ako kule nje alikuwa na dharau hili kanisa. That mimi hiyo ndio ombi langu, juu hiyo kitu ndio huwa inaniuma sana. Naambianga mchungaji hata kama tutabaki wawili, lakini we need to make a powerful prayer that can make this church to be strong.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana kuna watu wanafurahisha na maombi hapa. Unajua mtu hata sometimes watu wakikuja hapa hivi, you most of the people wenye walikuwa wanaingia kwa kanisa, mtu anasema tutakaa hapa, most of them mimi niko na namba zao. Ukipigia mtu simu namwambia utakuja kanisani. Hii kanisa ukisikia ikiomba unaweza fikiria iko na watu lakini akikuja anapata watu ni kidogo.
Amen.
So we need to make that prayer to be more, more, more strong.
Amen.
Amen. So that hata kama kuna mtu ako mahali anavutia na hiyo wito, akuje na akae na akue amongst us to be the prayer warriors of this altar.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana kama mtu anaweza pita hapa na avutiwe labda kuimba ama kuomba, na wewe uko tu pale kanisani, labda hapo unaambiwa omba, you cannot pray, sing, you cannot sing. Mimi kama mimi naweza kuwa na mambo mengi, kama jana nimekuwa nayo mpaka nikafika mahali nasikia kichwa ni kama imesimama, lakini when I come to the presence of God I'm a different person. Ukinipata kule kwa barabara mimi ni mtu tofauti. Hata hiyo ni kitu huwa napenda kusema kila mahali. That ukiwa katika uwepo wa Mungu, show this God that yeye amekupa uzima, amekupa sauti, amekupa nguvu, umeamka. Ni nini itakufanya yeye afurahie ndani mwako? Kama utakuja tu, kama ni kanisani utasimama ama utanyamaza tu. What are you going to show him? Na wewe mwenyewe unauliza Mungu, unataka Mungu akufungulie milango, na yeye mwenyewe umuonyeshe upendo. That's why ujumbe wa leo nilikwambia, what do you want Jesus to do for you in your life?
Amen.
Bartimayo aliitisha kuomba. Tumesoma katika Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niiteni nami nitaitika na nitaonyesha mambo makuu
Amen. Najua.
usiyoyajua. That if you call upon him kwa imani yako, juu wengine tunaita Mungu kwa kudoubt. Juu hata mimi venye nilipigwa vita ya kutokuja kanisani, nilifika mahali nikaambia Mungu, ai, niliweka nadhiri na wewe, lakini mbona nafika mahali nakata tamaa hata kuingia kanisani, sitaki kuomba, sitaki kusoma Biblia. But ukilala tu hivi unasinzia kidogo, unasema niko tu na wewe. Na hiyo ndio imenifanya kusimama imara. Amen. So as Christian, kama watoto wa Mungu, kitu nitawaomba that we need to pray for each other. Mimi nikisimama hapa ninasema kwamba maombi ya kanisa hii imenisaidia sana. Juu mimi mwenyewe huwa sijiombei. The moment I feel like praying for myself, nitaanza kulia. So huwa nasema I better pray for another person rather than to pray for myself. Ndiposa Mungu kama atajibu, ajibu kulingana na uwepo wako.
Amen.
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 Tunasoma, tunaimba wimbo mmoja hapa wa mnajua wimbo za Injili?
Yes.
Wimbo namba 34. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele unichukue, mlango wa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango mwa mbinguni niingie na wewe.
Safari yangu mahali hapa sikutaka heshima moja pamoja wana mbele mlango ni mbinguni pamoja pamoja milango ni mbinguni wewe
Imeishia hapo. Bwana u sehemu yetu na ni rafiki yetu, lazima tutembee naye, sio umwache.
pamoja.
Wewe unapata magumu yanakushinda ama nini, unamwambia Mungu nishikilie mkono, niko tu na wewe katika hii safari, bila wewe siwezi, bila wewe sita make move any step.
Amen. Amen. Amen.
Hold on him, stay on him, and he'll come to do marvelous in your life.
Power.
And may God bless you.
Power. Yesu makofi mazuri.